Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona kwa sasa hivi nyimbo ya Harmonize Kidedea, namaanisha Kidedea ndio nyimbo ambayo inaonekana kutiliwa mashaka juu ya uwezo wa Harmonize. Nikukumbushe tu ni kwamba Konde Boy Jeshi alirelease ngoma hii, tunaona alitoa audio na baada ya kutoa audio tunaona ikafuatia video. Video ambayo tunaona ndani ya siku 10 haijafikisha au subana haijafikisha zaidi ya milioni 1 viewers katika mtandao wa YouTube, ambapo ukitazama kwa haraka haraka sasa hivi ninavyoongea na wewe, ngoma hii ina jumla ya viewers 771,000 ndani ya siku 8 tu, na huku ikishika namba 2 on trending katika mtandao wa YouTube. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, official audio ina wiki 2, ina jumla ya viewers 401,000. Sasa Mr Pimbi amemjia juu Harmonize na kusema kwamba hii sasa inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama ana drop, kuna kitu hakiko sawa kwenye career yake ya muziki. Kwa nini ana drop? Kwa sababu yeye ameelezea ni jinsi gani anavyoona performance ya ngoma ya Kidedea. Kama unavyojua ni kwamba ngoma ilivyotoka tunaona mapokezi yalikuwa makubwa sana, challenges zimekuwa nyingi sana, na hata kwenye upande wa TikTok ngoma hii imepokelewa kwa ukubwa wake. Sasa kwa upande wa Mr Pimbi anasema kwamba kwa upande wa Harmonize inaonekana kabisa kwamba inaonekana Harmonize ni kama amepoteana kwenye mziki kwa sababu ya hii ngoma, kwa sababu akitizama vizuri ni kwamba anaona anguko la Harmonize au sio bana, yani inaonekana kuna mambo hayako sawa au sio, kuhusiana na uwezo wa Harmonize, na yeye anasema kwamba inabidi Harmonize afanye kitu kwa ajili ya career yake ya mziki kabla mambo hayajawa magumu, au sio bana, yani kabla mambo hayajawa magumu. Aha, sasa hapa akiona kabisa yeye complain yake kubwa Mr Pimbi anazungumzia ngoma hii kutokufikisha viewers milioni 1 hasa kwenye upande wa video, yani hasa upande wa video, akisema kwamba anatamani kuona ngoma hii ikifanya vizuri zaidi na ikiweza kufikisha viewers milioni 1, kitu ambacho kwa miaka ya nyuma alikuwa akitoa ngoma ilikuwa ndani ya siku moja alikuwa anapata zaidi ya viewers milioni 1, na akatoa cheche kwelikweli, huku akimwasa Harmonize kuwa makini sana hasa katika career yake ya muziki, au sio bana, kwa sababu inaonekana mambo si mambo. Na kwa upande mwingine anamwona Diamond ni kama ni mtu ambaye asiyechuja, kwa sababu tunaona ametoa ngoma yake, tunaona inafanya vizuri na iko trending namba 1. Sasa wadau mbalimbali wakaja hapa kutoa maoni yao. Mmoja kaandika trending iko namba ngapi? Unajua upepo umekuja kwenye mashavu tu au vipi bana? Yani kwamba trending unajua iko namba ngapi au sio bana? Haya, mwingine akasema nakuamini kaka, ila kipindi cha nyuma umemsema sana Mondi, lakini hakuna ambacho kilitokea, lakini kwa huyu Makonde umeongea ukweli, wewe ni moto. Kwamba kwa upande wa nyuma alikuwa anamsema sana Diamond, lakini kwa sasa hivi tunaona anaelezea ukweli na anasema kabisa kwamba hakuna chuki binafsi. Yani yeye Mr Pimbi kwa upande wake yeye anasema kwamba hakuna chuki binafsi kabisa baina yake yeye pamoja na Harmonize, na anayezungumza ni mambo ni fact kabisa na uhalisia wa kile anachokiona kwenye career ya muziki wa Harmonize, kwa sababu kwa jinsi anavyoona ni kama Harmonize amedrop na kila akitoa ngoma inaonekana inachukua muda mrefu kuifikisha viewers milioni 1. Mmoja kaandika nilifikiri naona peke yangu, kumbe Pimbi wewe umeona kama jamaa alikuwa ananunua views tu. Manake anamaanisha pengine kwa sababu alikuwa anasema kwamba kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni masaa tu na yeye anafikisha views milioni 1. Je, au views alikuwa ananunua ama vipi? Au kwa hiyo anasema kwamba ni vema Harmonize akafanya kitu ili kuweza kuiokoa career yake ya muziki.
Harmonize CCM unamponza, yani UCCM unamponza. Mmoja anasema kumekucha, top 10 ya wasanii wanaofanya vizuri mwezi uliopita, Harmonize namba 5 baada ya Rayvanny namba 4, Zuchu namba 3, Mbosso namba 2, Diamond na hiyo ndio ukweli ambao uko mitaani siku hizi. Harmonize namba 5 Bongo, ila kulikuwa Masiko alikuwa namba 2, ila kwa sasa kashuka kwa kweli. Kwa maana ya kwamba katika chati zilizotolewa hasa upande wa YouTube, wasanii waliofanya vizuri mwezi uliopita, Diamond ameshika namba 1, na yeye namba 2 imeshikwa na Mbosso, namba 3 Zuchu, namba 4 Rayvanny, namba 5 ni Harmonize. Sasa Mbosso alitoa hit song Power, kafanya vizuri sana. Akaja Rayvanny. Rayvanny bana akashirikiana na Nora Fatehi katika ile ngoma ya Oma Matetema, ina jumla ya viewers wa kutosha kwenye upande wa YouTube. Lakini pia Zuchu pia amejitahidi pia katika hizi ngoma Inama na Amanda zimefanya vizuri. Harmonize ndio anayefuatia akishika namba 5. Kwa hiyo kwa namba moja ama nyingine ameshuka sana. Kipindi cha nyuma alikuwa ni yuko namba 2, sasa hivi inaonekana ameshuka na kushika namba 5, kitu ambacho watu wengi wanaona ni kama hakuna kitu hakiko sawa. Mmoja kaandika kwamba ana drop kwa sababu ameisha, au sio bana? Ameisha kaka, hana jipya huyu, tutegemea makubwa sana kwa kila muda huu. Ameshaisha kaka. Ila Pimbi sa, kwa nini mwanzo unamsifia sasa hivi unasema anashuka? Kwamba kipindi cha nyuma alikuwa anamsifia sana Konde Boy, na sasa hivi tunaona ni kama ameonekana kushuka kimziki. Lakini kwa upande mwingine bado hajashuka tu, ni kwamba kwenye mziki kuna issue ya upepo. Kuna kipindi ambacho msanii anashuka, kuna wakati msanii anafanya vizuri, na sasa hivi ni kwamba ndio wakati sasa wa kunyanyua zile graph zake sasa ziweze kunyanyuka juu na kuweza kutengeneza hit song nyingine. Kumbuka kuna collab ambazo akizifanya zitamfanya Harmonize kufika mbali, na hasa ukizingatia amebadilisha management. Kuna mwanadada anakuja na Miss Brown ambaye anafanya vizuri sana na pia anafanya shows nyingi. Kuna show kibao ambazo anazifanya. Kwa hiyo tunaona kuna project kibao za kimataifa ambazo Harmonize zinamsubiri. Kwa hiyo kwenye hizo project za kimataifa kuna upande mwingine kwenye issue ya album pia tunaona mashabiki wanatamani kupata album nyingine kutoka Harmonize, kwa sababu inaonekana aliwaahidi afu then mwisho wa siku ni kama akawaacha hewani na hakuweza kutimiza ahadi yake ya kutoa album. Kwa hiyo album pia akija kutoa pamoja na hizo collab pia zinaweza zikasaidia Harmonize kuwa juu. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.